Kule 254 nchini Kenya kuna ugomvi mzito ambao unaendelea kati ya KHaligraph Jones na ERIC OMONDI. Kama umekuwa unafuatilia kwa muda mrefu sana, wamekuwa wanapigana mikwara kwenye peji zao, na kuna muda wanakutana na nini, wanachimbana mikwara na vitu vingine kama hivyo. Sasa wameamua kumaliza utata kutafuta nani mbabe kati yao, kwa sababu ERIC OMONDI mbali na kwamba unaona ana mwili mdogo, unakumbuka mwaka jana ameingia sana gym kujaza mwili na nini, so akawa anamtisha sana Khaligraph. Khaligraph nafahamu amejenga mwili kitambo sana, mwili wake umejaa, uko vizuri, au sio? So ERIC OMONDI baada ya kuonekana kwamba anamtisha sana Khaligraph, wameamua kuandaa pambano ambalo wanaenda kupigana tarehe 23 ya mwezi huu wa pili, au sio? Sasa ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya ERIC OMONDI sasa hivi amekuwa anaposti vitu vingi sana. Kwanza before haya yote walifanya press conference ambapo walizungumzia hiyo issue yote. Kwenye press tu kuna ugomvi ambao ulizuka. Hebu tazama kipande hiki hapa kifupi.
Sasa ni madharau, sina kuongelesha buda. Kuongelesha buda, kuongelesha buda. Na kuongelesha buda. Ni swali bro, na naongea na wewe. Utaenda 12 rounds. Sasa ni madharau, sina kuongelesha buda. Kuongelesha buda, kuongelesha buda. Na kuongelesha buda. Ni swali. Sasa ni madharau, sina kuongelesha buda. Kuongelesha buda, kuongelesha buda. Na kuongelesha buda. Ni swali bro, na naongea na wewe. Utaenda 12 rounds. Sasa ni madharau, sina kuongelesha buda. Kuongelesha buda, kuongelesha buda. Na kuongelesha buda. Ni swali.
Sasa unaona ERIC OMONDI hapo akimpiga mkwara KHaligraph Jones, anamtisha, anamuuliza utaweza kwenda round 12. Khaligraph ameshindwa kujibu, Eric kaanzisha varangati. Yeah, anaona kama analetewa dharau na nini. Sasa hivi anachokifanya kwenye page yake, kwanza kuna video ambayo of course tutaiweka hapa. Ukitaka kuiona nenda kwenye Instagram yake utaiangalia huko. Ilikuwa inamuonesha ameenda kununua JENEZA. Yaani kwa sababu anasema kwamba hiyo siku anaamini yeye atamaliza kabisa Khaligraph na atafanyiwa mazishi, yani atamzika kabisa Khaligraph hiyo siku baada ya pambano. That's why sasa hivi anafanya maandalizi, amenunua JENEZA kwa ajili ya kumzikia Khaligraph hiyo siku. Ukiachana na JENEZA, ameongeza video nyingine leo ambayo inamuonyesha akiwa anachimba kaburi. Sasa unaweza kaelewa vituko vya ERIC OMONDI. Maandalizi yote haya anafanya na zikiwa zimebakia siku 19, anasema kwamba hiyo ndio siku ambapo atamaliza utata wote na kumfanya Khaligraph kama funzo kwa wasanii wengine wote ambao wamekuwa wanajifanya wanamchukulia poa, au sio? So ameshanunua JENEZA na sasa hivi anachimba kaburi hilo ambalo anasema ni kwa ajili ya kumzika KHaligraph Jones.
Jamaa na mikwara sana. Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Khaligraph, yeye kama vile ipo kimya sana. Anamtazama tu jamaa akiwa anatamba. Na hiyo video ambayo inaonyesha wapo katika press, alafu jamaa anamvamia mwenzake, wanaamuliwa. Baadaye mwishoni kama vile amepasuliwa mdomoni.
Alitolewa damu kidogo.
Mwemwe nyingi, lakini naona alipigwa kitu mpaka akapasuka maeneo ya mdomoni. Kwa hiyo mimi kiukweli nafurahi na natamani sana kuona sasa hiyo siku ya pambano itakuwaje. Umeona aina ambavyo watu watakuja kuangalia ile pambano, na of course najua watu wengi, mashabiki wengi wa ERIC OMONDI, wa Khaligraph wanasubiria kwa hamu kuona hiyo siku ya pambano itakuwaje. Na ni kitu kizuri unajua? Yeah.
Na baada ya kupost hii, miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni Diamond Platnumz. Yeye ameweka tu emoji ya kucheka, au sio? Khaligraph ameandika, nilikuwa nimekupea time ujichoche, wacha uone kesho. So na yeye pengine kesho ataanza kuweka vitu vya kuonyesha ni nini ambacho atakifanya kwenye hiyo tarehe 23. Huyu ni shabiki mwingine ameandika, mchimba kaburi huingia mwenyewe. Na mwingine ameandika, huyu naye vinyama vidogo anajikuta Omaga. Kijana huwa unajichocha sana sana kuona vile OG akifanya mazishi hiyo siku. Mwingine ameandika, kunona kidogo tu basi unasumbua watu Insta. Eric tulia, hatutaki kulia bado mapema sana. Mwingine ameandika, usikute unaanzisha ugomvi wote huo ukitegemea tuje tukusaidie bro, hiyo vita ni ya kwako peke yako. Mwingine ameandika, usije zikwa mwenyewe. So hizi ni comments ambazo watu wanaziweka kwenye hiyo video ambayo Eric ameiweka ikiwa anamuonesha anachimba kaburi.
Mwingine ameandika una mbwembwe sana kwa hii inaashiria tu utapigika ile mbaya bro, usijichoche. Mwingine ameandika haya, wacha nikule popcorn sasa nisubiri vita ianze. Mwingine ameandika chunga usijichimbie weye Eric, Eric na kuonya. So comments nyingi sana, watu wanacheka hapa, wengine ndio hivyo wanamwandikia maneno kama hayo wakimuonya kwamba Khaligraph ni mtu ambaye hawezi kabisa kupigana naye, ukizingatia kwamba amejenga mwili na nini. Lakini hii ni issue ya kibiashara, kwa sababu sio kwamba ni kitu serious sana kwamba wanazichapa kweli, ni ugomvi kweli, hapana. Hii ni mikwara tu ambayo wanaionyesha huku, lakini mwisho siku wanataka kutengeneza biashara, na ni kitu kizuri sana kwa sababu tumeshuhudia hata wasanii wengine hapa Tanzania. Unakumbuka JB ashafanya vitu kama hivyo na wasanii wengine hapa Bongo, Wema na Wolper pia, au sio? Kwa hiyo sio jambo geni sana. So tarehe 23 nadhani boxing hii I mean pambano hili la boxing litaamua nani mbabe kati ya ERIC OMONDI na KHALIGRAPH JONES. Wewe unadhani nani atachezea kichapo hapa?
Sasa unajua tunaongea nikaa nawaza navuta picha siku yenyewe ya pambano wakiwa wanapigana pale, yani nikimwangalia ERIC OMONDI jinsi ambavyo atakuwa anasumbua ulingoni. Na mimi natamani, of course ni biashara, lakini natamani ngumi zipigwe kweli. So wanavaa yale madude, wanavaa yale yani yale kuzuia maumivu yale. Kwa hiyo kama ngumi naomba, yani kama ni ngumi nzito yani. Yaani bwana Khaligraph ampelekee kweli ERIC OMONDI mkono wa kueleweka. Yeye pia Omondi arushe ngumi ya kueleweka. Yaani kuwe na ngumi za kueleweka. Hiyo sio naelewa vizuri. Sio naelewa. Unanielewa lakini
Nakuelewa, isije katokea ile kwamba manake namuona kabisa ERIC OMONDI akiwa anakimbia kimbia, akimbia kwenye kamba karibia mwanzo mpaka mwisho wa pambano. Sidhani kama anaweza kumudu kweli kama zikichapika kweli kweli.
kibongobongo hapa unatamani master gani waandae issue kama hiyo apigane?
Wa kike labda.
Wa kiume unajua nani? Wa kiume nataka ikiwezekana ya Idris na Billnass. Au Idris au Billnass na Steve Nyerere. Yaani hao watu ambao wana utani wana masiara, au Madina Roma. Sio naelewa vizuri yani wale watani.
Nakuelewa. Alafu umemtaja Steve. Steve ameweka video leo, alikuwa ameenda gym. Sasa kifua chenyewe bado hakijajengeka kabisa. Anatisha watu, anasema sasa hivi mtu akijichanganya na dili naye hapa gym watu washaanza kunikwepa na nini. So ni vitu fulani ambavyo kwa kweli vinafurahisha ukizingatia kwamba Eric ni comedian ama mchekeshaji na amekuwa akifanya vizuri, that's why anajiita King of Comedy kutokea huko nchini Kenya. Anyway, najua Wakenya nao wanafuatilia hii issue kwa kiasi kikubwa. Nataka leo mtuambie mnategemea nani atadundwa kwenye pambano kama hili, nani ambaye atachezea kichapo, nani ambaye atazikwa hiyo siku, kwa sababu ERIC OMONDI anatisha kumzika KHALIGRAPH JONES, na ukitembelea kwenye hizi video anazoweka anacheza ile ngoma ya Khaligraph, wanajua ni mazishi na nini, au sio? Nataka kuona hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.